Tarehe 2 mwezi wa 8 mwanangu anipigia simu asubuhi kwamba babu yangu ameuawa. Nikaondoka asubuhi nikaenda kwake. Kufika kwake akaniambia mkwe wake amempigia simu akamwambia uje uchukue maiti au tunazika. Nikamwambia sasa tuwapigie simu tuelewane nao kwamba tunafanyaje. Nilipompigia simu kumuuliza Kivyere na tunakuja ili tuelewane tuone namna ya kuzika, akasema nitazungumza Kipare alafu ndio nitazungumza swala alafu nitazungumza na Kipare alivyozungumza. Njoni, njoni na nyinyi tuwazike. Waliposema njoni na nyinyi tuwazike, ndio maana nikawa na hasira sana kwa ya dharau hizo, nikachukua hatua za kiserikali. Nikaenda Mwanga, nikatuma vijana Mwanga, sikwenda, nikatuma vijana wangu Mwanga. Wakaenda Mwanga, ufika Mwanga akaambiwa kesho. Waliporudi kesho wakaambiwa haiwezekani mpaka mwende mtafute nani, mtafute wakili Moshi. Nikawatuma Moshi, wakatafuta wakili, wakaandikiwa, wakaja Mwanga, wakafungua kesi. Kufungua kesi wanaambiwa kesho, wakija wanaambiwa kesho kesi inaisha. Wakija kesho kutwa wanaambiwa haiwezekani, kesho kutwa kesi inaisha. Tukahangaika, kila wakija wanaambiwa kesho, wakija wanaambiwa kesho kutwa. Kuanzia tarehe 2 mpaka leo tarehe 25 ndio tunafanikiwa mambo haya. Tunashukuru sana. Kama sio diwani wa Moshi mjini hatungefanikiwa, kwa sababu kila tukimwambia tupe msaada atoa hela, anatukopesha hela, kwa sababu hatuna nguvu yoyote, si ni wanyonge. Hata wenyewe wakifika nyumbani kwetu, hawa watoto wangu watahakikisha wenyewe na macho yao. Ampongeze diwani wa Moshi, kwa sababu kama sio diwani wa Moshi hatungefanikiwa. Nazungumza tena, kama sio diwani wa Moshi hatungefanikiwa, kwa sababu wilaya ilikuwa inatuzungusha.
Mimi naitwa Amina Mohamed, maarufu Amina Harambee. Mimi ni shangazi wa marehemu. Huyu ni mtoto wa binamu yangu. Amepigwa na baba wa kambo mpaka akapoteza uhai. Sisi hatujagundua. Amepigwa tarehe 1. Tumekuja kupata taarifa kwamba mtoto anazikwa. Kwa kweli hilo swala baada ya kupigiwa sisi, mimi nilipigiwa usiku, hilo swala liliniumiza sana na nikaona sasa hapa kitu kikubwa ni kushirikiana na wenzangu. Tukashirikiana na ndugu zangu. Kwa kweli ndugu zangu huko walijitahidi huku Upareni, lakini waliona kwamba hawatapata msaada zaidi ya kunifuata mimi. Ikabidi mimi nimshirikishe diwani wangu wa kata ya Boma Mbuzi, Juma Raibu Juma. Ndio diwani wangu. Diwani wangu amenisaidia. Yaani kwa kweli ni shahidi. Diwani amenisaidia. Diwani wangu kanisaidia sana Juma Raibu. Huyu ni muokozi wa watu wote. Hachagui dini, hachagui kabila, wala hachagui ni sehemu gani. Yeye sio diwani wa huku tulikokuja huku kwa koa. Yeye ni diwani wa kata ya Boma Mbuzi, ni Moshi mjini, lakini amekuja kusaidia watu mpaka huku. Tunaomba hivi, huyu ndio jembe letu, huyu ndio msaada wetu, huyu ndio kilio chetu. Kwa yoyote yule jamani, tunaomba hivi mumuombee Juma Raibu. Mwenyezi Mungu amsaidie aendelee kuishi zaidi na zaidi. Ametusaidia sana jamani.
Kwa majina naitwa Juma Raibu, ni diwani wa kata ya Boma Mbuzi manispaa ya Moshi mstaafu ambaye nimemaliza muda wangu. Lakini pia na cheo kingine ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya mkoa wa Kilimanjaro. Wiki mbili zilizopita nilipata malalamiko ya ndugu Thabiti akiwa na dada Amina, tunamuita Amina Harambee, pamoja na ndugu zake wengine wanaotokea kule sehemu ya Ndorwe, kwamba yuko kijana wao wa miaka 10 anaitwa Mwajabu Thabiti ambaye alifariki kwa kupigwa na babake wa kambo. Lakini bila kuangalia maeneo, nikaona nina haki na wajibu wa kushirikiana na Watanzania wenzangu bila kuangalia vyama vyao wala dini zao wakati wanakuwa na shida. Na bila kuchelewa niliwasikiliza na nikaamua kuja eneo la tukio, kwa maana Mwanga. Kukutana na baadhi ya viongozi wa kiserikali na wa kichama, tukazungumza nao kwa kirefu sana. Lakini bado nilikuwa nina haki na wajibu inaniuma kumsaidia kijana huyu ambaye tunaamini kwa macho ya kawaida tu ameonewa haki yake. Lakini pia hawa familia hii ni watu wanyonge sana. Kama mlisikia wakieleza, ni watu ambao walikuwa hawajui ofisi mbalimbali za kusaidika. Na nikaona bila kuchelewa niende katika ofisi mbalimbali. Lakini oda kubwa ambayo aliniomba huyu baba wa marehemu, ya kwanza ni kufukua mwili wa marehemu. Lakini ya pili kwenda kumzika katika maeneo yake ambayo anaamini ni maeneo ya familia ya ukoo wao. Lakini la tatu afanyiwe uchunguzi wa kitaalamu. Kisheria tunasema to know the cause of the death, kujua sababu ya kifo cha marehemu. Ili yule baba sasa ambaye tumeshamkamata yuko tayari mikono salama ya polisi aweze kuchukua Kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa hiyo nikaenda mahakamani, nikazungumza na hakimu, nimshukuru sana dada yangu Hakimu Hayata pamoja na inchaji wake, wameshirikiana bega kwa bega kuhakikisha kwamba haki ya watu inapatikana. Na baada ya hapo tuliandika maombi application ambayo yanaonekana hapa, wanasema ni application of grave removal. Yaani maana hii application ni kuiomba mahakama iweze kutoa oda na kufukua mwili ili mwili ufanyiwe utaratibu wa maziko, lakini pia uweze kupimwa kujua chanzo cha kifo. Kwa hiyo tumekamilisha hilo, na juzi siku ya Ijumaa tumekabidhiwa oda hiyo mahakama ya wilaya ya Mwanga ili taratibu za kisheria ziendelee. Niwaombe ndugu zangu, niwashukuru jeshi la polisi ambao tulikuwa nao leo, niwashukuru viongozi wa kijiji, niwashukuru ndugu wa marehemu, baba wa marehemu na upande wa pili ambao pia wote wameshiriki katika kufukua mwili huu. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, kwanza tuendelee kumtanguliza Mungu wetu, lakini pili tuendelee kufanya kazi kwa mujibu wa sheria, lakini tatu tusioneane wala tusisemane vibaya katika masuala ya msingi. Tunaamini katika nchi hii tunaongozwa na serikali ya Mheshimiwa Magufuli. Magufuli amekuwa akipambana usiku na mchana kwa ajili ya wanyonge, na niliwaahidi nikawaambia nitahakikisha kufa na kupona watu wote hapa. Nyie mmetokea sehemu gani nyie? Sehemu moja Usangi. Kwa ajili ya nini? Ya haki na wajibu wa Mwajabu. Kwa tunaamini Mungu mkuu huyu, haki ya Mwajabu itapatikana. Lakini pia nitoe onyo kali kwa wale watu wote ambao wanajichukulia hatua mikononi, wanajichukulia sheria mikononi, waache mara moja na tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Haiwezekani tukawa tunaishi kwa classes of people. Watu wote wana haki sawa, awe ni maskini awe ni tajiri, tuendelee kushirikiana katika kuhakikisha kwamba tunajenga nchi yetu. Lakini msiishie leo tu, siku yote mkiwa mna shida ndani ya mkoa wa Kilimanjaro, nipigieni simu tushirikiane. Cha msingi tusimuonee mtu, tusimdhulumu mtu haki yake. Haki yake. Kwa sauti hapo, haki yake. Kwa ninawaomba sana, poleni sana wafiwa, poleni sana na Mungu atawabariki sana, na mtoto atakwenda kufanyiwa upasuaji kwa maana ya kuangaliwa chanzo cha kifo, lakini pia tutaenda kwenda kumstiri kule mnakoamini, kama ambavyo maombi yenu mlisema. Cha kwanza kufanyia postmortem, cha pili kuzikwa sehemu yake, lakini cha tatu mahakama itakavyoona. Na mimi niwaombe tu mshirikiane katika shida na raha ili tuendelee kujenga nchi yetu. Asanteni sana mama, na Mungu awabariki sana. Na mrudi sana. Asanteni sana babu, bibi, asanteni sana. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Niwashukuru, asante sana. Nawashukuruni sana. Asante sana. Asanteni sana. Mungu awabariki sana nyie. Mungu awabariki na.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.